Nyamihela inaletwa na TanAir Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Uchina kuja Tanzania kwa kutumia ndege.
Ukiitwa na maaskari polisi, nenda, ila waambie you don't talk without your lawyer.
You don't talk?
Without your lawyer. Rudia tena.
You don't talk without your lawyer.
Without your lawyer.
You don't talk without your lawyer.
Basi au huwezi kuzungumza bila mwanasheria wako.
Sizungumzi bila mwanasheria wangu.
Yes. Sawa basi, kazi njema. Ah, vipi wewe?
Safi bosi.
Shida nini?
Mimi nimekuja nataka niuze nyumba ya ulisi bwana.
Nyumba ya urithi.
Yeah.
Iko wapi?
Nyumba iko Tabata.
Tabata.
Yeah.
Unauza nyumba Tabata rafiki yangu, uko serious kweli wewe? Na kwa nini unauza?
Da, katika harakati zangu tu za muziki nimeona inahitajika bajeti fulani lazima nijiongeze. Sasa nikaona niuze ile nyumba niwekeze, yani kiufupi niwekeze katika muziki. Alafu nitakuja kuijenga tena mimi mwenyewe.
Oh, wewe mwanamuziki.
Mimi mwanamuziki.
Unataka utoboe kwa kuuza nyumba.
Nataka nitoboe. Yeah.
Na kwenu mpo wangapi?
Tuko sita.
Wanaume wangapi?
Tuko wanaume watatu, wanawake watatu.
Okay. Na wewe ni wangapi?
Mimi ndo wa mwisho ambao bado sijaoa.
Usiuze nyumba. Utarogwa, utakufa. Utaumia sana.
Bosi.
Nini?
Nje joto bana.
Najua.
Naomba
Funguo ya kazi gani sasa?
funguo eh.
Joto na funguo vinaingiliana vipi?
Ndikashe si.
Yaani ukae ndani ya gari uwashe AC.
Sasa si nje.
Joto najua, Chale sikiliza. Nakupa hii funguo. Usije nikaona hiyo gari imesogezwa ukaondoka. Na kufahamu.
Bosi, umeweka vitofali vya alama.
Vitofali utatoa wewe na kufahamu.
Mvua imenyesha bana, utaona alama.
Chale usitoke.
Bosi, wewe mpaka siku ile gari nipeleke kwenye mtaro wewe ndio.
Chale, unamuongelesha nani hivyo?
Naam.
Unamuongelesha nani hivyo?
Yaani ni da.
Nenda bwana. Funga huo mlango wewe.
Esh.
Kwa hiyo na swala letu la nyumba sasa.
Ndio bosi.
Tusiuze kwanza. Tuwapigie simu mabro, tuwajaribishe kama vile umeuza nyumba.
Niwajaribu kwanza.
Wajaribu kwanza.
Sawa sawa.
Maana na wao ni lazima wataenda kuwauliza wake zao. Tunakuaga kidogo wanatushikaga na akili wake zetu. Kwa hiyo lazima wataenda kuwauliza. Majibu yale ndio tunayataka. Unaweza ukarogwa kabla hujauza nyumba unajua.
Niwaambie kwanza. Wataka kusema tujue tunafanyaje.
Yeah.
Kweli kabisa. Ili tupate mwafaka vizuri.
Lakini na vitu vya urithi usipende sana kuuza. Jina limewekwa lako ni ya kwako kabisa.
Jina langu ni kwangu kabisa.
Unaweza ukauza mali yako na ukalogwa.
Sawa bosi. Sawa.
Unajua pa kunipata?
Ya, najua bosi.
Nyumba tutauza.
Hao sio bosi.
Haina noma, karibu sana.
Asante sana bosi.
Basi sawa.
Sawa bosi, asante.
Na karibu sana.
Sawa.
Nyumba huyu kabaka sasa hapa naenda kudili na polisi na mambo ya kiuchawi. Tatoboa, si ndio kazi ndio chagua kushauri watu. Okay. Na yeah. Okay. Umefika eh? Maana naona tracking yangu inanionyesha kabisa tayari imefika. Haya basi, niko njiani.
Bosi, tumefika.
Haya. Sasa sikiza. Nenda reception naambia kupe mzigo wangu.
Dakika 2.
Haya. Wewe. Unakimbia hivyo, una namba ya mzigo? Usikukupa.
Hujanipa.
Haya. Sikia hii. Usiniweke hapa.
Ndo hii Nyamihela suti.
Nyamiela.
Dakika mbili. Habari ya saizi mrembo?
Salama, karibu.
Thank you na asante pia. Nimekuja kufuata mzigo.
Mzigo wa nani?
We wa bosi Nyamihela.
Ah, unaweza ukanisaidia tracking number ya huo mzigo?
Haina shida. Alafu aliniambia mambo ya namba namba.
Okay.
Yeah.
Nisubiri naenda kufuata.
Haina shida. Yaani na mimi ningekuwa nimesoma hapa si ningekuwa secretary kama huyu dada. Napokea tu wageni, how are you? Yaani kama yangu. Kigumizi kinakuja tu kwenye madeni.
Yule dada leo ofisini sijui kapika nini, mpumbavu, tumbo imenivuruga kutwa nzima mchana wote. Oh. Ah. Ni nimeoza. Na wamepika vitu vilivyooza.
Kumeoza.
Wewe unaongea hivyo kwenye gari ya nani? Muone kuna muozo.
Sasa kama kuna harufu tusiseme.
Wewe